Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja. Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Hii bwana inatokea maeneo panaitwa Popobawa. Sijui unapajua Popobawa?
Si hapa Tandale. Kabla ya Kwatumbo, baada ya Kwatumbo pale.
Kama unatokea Magomeni, unaanza Popobawa, halafu ndio kwa Tumbo.
Kwa Tumbo bwana kuna zako ni Yemen.
Yemen mbele kama unaenda barabara ile ya kwenda Tandale, alafu ndio mbele unaenda kutokea kwa Mtogole nini.
Umenielewa vizuri?
Ndio hiyo hiyo.
Uso mnapajua?
Si garden hiyo ya Sinza kijiweni.
Sijui kama Husna anapajua kwa Tumbo.
Sipajui.
Sasa hivi ni mwenyeji wa makumbusho.
Lakini anapita, sio kama hiyo njia haipiti, anaipita sana.
Nitakuwa naipita.
Sema hujui tu kama kwa Tumbo.
Vituo vya daladala sasa. Ukimsikia mtu anatamka vituo vya daladala ujue daladala alihusika nazo sana.
Ndio maana yake.
Kama mimi hapa nazijua hiyo njia ilikuwa njia yangu kuu Kongwe.
Si ndio mtaa Binyao ule.
Binyao sasa
Binyao.
Kwa
kule juu.
Juu nyuma.
nyuma sasa. Hapa Binyao na kwa memwacha nyuma, yani kama unatoka kwa Binyao sasa.
Ndio unakuja huku sasa.
Ndio kuna sehemu panaitwa kwa Tumbo. Ndio hili tukio bwana lilipotokea. Ni tukio moja yani la kusikitisha sana. Baada ya binti mdogo kufanywa vitendo vya ubakaji. Yani watu wamembaka, halafu baada ya kumbaka wakamchoma na kisu sehemu zake za siri, wakamuingiza kisu. Tupo pamoja?
Tuko pamoja.
Tupo pamoja. Sawa sawa.
Yani kitendo hicho bwana. Alafu sasa mbaya zaidi kitu ambacho kilikuwa kimetokea baada ya binti kufanyiwa hivyo na kuwa amerudi nyumbani kwao, babake na mamake sio watu wenye kujiweza kiukweli. Yani familia ni familia zetu hizi za kawaida.
Bao.
Kwa hiyo yule binti pamoja na kufanyiwa unyama alofanyiwa, alirudi nyumbani, babake na mamake pale wakawa wanamwangalia, hata panado. Yaani nikisema hivyo nafikiri sio unanielewa. Hata kidonge kile tu cha kusema kwamba tumnunulie mtoto basi hichi kidonge apunguze maumivu au tumpatie dawa yoyote kwa ajili ya kufanyaje, yani hakuna.
Nakuelewa vizuri.
Yule mtoto amerudi pale akawa anaugua hivyo hivyo maumivu, yuko nyumbani hawezi kukaa, hawezi kusimama, wala hawezi kufanya chochote, alikuwa ni wa kulala, wala hawezi kurudisha miguu yake hivi ikae sawa. Alikuwa amekaa mguu mmoja huko huku, mguu mmoja huko huku, yani amelala. Hata pale nyumbani kwao aliletwa kwa kubebwa msobe msobe, na hata kumtoa pale tulivyofika pale kumchukua kumpeleka hospitali alibebwa tena, yani ilibidi watu wambebe kumfikisha juu. Na anapokaa na barabarani ni mbali, sio mbali sana, lakini ni mbali kwa sababu hakuingii gari, hakuingii bajaji wala hakuingii pikipiki. Kwa hiyo ilibidi yani awe anabebwa hivi msobe msobe kupelekwa mpaka barabarani na kuweza kufikishwa hospitalini. Na kama nilivyosema, baba na mama ndo hivyo. Yani walishindwa kabisa hata kusema binti yetu ushafanya hichi kitendo, basi twende polisi, twende tutoke polisi, twende hospitali. Baba alikuwa anasema alikuwa hajui aanze wapi kutokana na kwamba alikuwa hana hela na yeye anaamini kwamba kila kitu siku hizi ni pesa. Sasa nilipata bahati ya kuzungumza naye binti mwenyewe kutaka kujua kwamba ilikuwaje watu walomfanyia unyama huo wa kumuingiza kisu hivyo katika sehemu zake za siri na kumkata ndani.
Kuna mkaka alikuwa ni boyfriend wangu. Kuna kipindi niligombana naye nikamwambia sitaki, tukaachana. Mimi nikaa nakaa kwetu na yuko kwao. Kuna siku akanipigia simu, njoo nyumbani kwetu, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nikamwambia nataka kuja kuniambia nini? Akaniambia njoo. Mimi nikamwambia sasa hivi mama kaniachia kazi, wewe kama unanifuata nifuate. Akaniambia basi nakuja. Akaja mpaka hapa akanikuta mimi nimekaa na dogo zangu kachikachika nao, nikaondoka naye. Nilivyoondoka naye njiani tunapiga story. Akaniambia je, mimi nimepanga chumba sasa hivi. Kwanza nikamuuliza leo kilichokusibu unipige simu nini? Akati mimi naye tuligombana. Akaniambia sisi mawala bwana tuachani. Nikamwambia tunacheka tu vizuri. Tukaenda mpaka alipopanga chumba. Ni hapo tu maeneo ya jirani. Tukaenda, tulivyoenda kumbe mule ndani kulikuwa kuna inzi wawili na yeye watatu. Tukakaa, mimi naambia unakaa nao? Akaniambia huyu mdogo wangu hapa rafiki yangu, wana mishe zao tu wamekuja kucheza kamari wanaondoka.
Anasema akiwa yuko pale muda ukawa unazidi kwenda, yani sasa usiku unaingia.
Tukakaa muda ukawa unaenda giza. Mimi nikamwambia mimi wangu akirudi kazini atanitafuta, na sio kawaida mimi kuondoka mpaka saa hizi sijarudi saa 2. Akaniambia kama nitakupeleka mpaka kwa mama yako. Tukaa tumekaa tunapiga story. Yule kaka mwingine, kuna mkaka hivi alikuwa ni mrefu ana mwili, akachukua panga na kisu Akaniambia mdogo wangu tulia hapo hapo. Nikamwambia kwani kuna nini? Mbona siwaelewi? Akaniambia sio kumkata mdogo wetu. Sasa umemkata mdogo wetu, tutakachokufanyia ukahadisie na wenzio. Mimi nikasema kwa nini? Kwani mnataka mnifanye nini? Na mimi nina makosa gani? Mbona huyu nishaongea naye tumeelewana, ananileta alipopanga chumba. Akasema sio hivyo, akawa ananipiga piga, kunipiga piga. Sasa mimi nikanalia kwa sababu hiyo nyumba hiyo watu wanasema hata ukinini kukiwa na kitu hapo asogei, kutokana na yule kaka Muni, na mimi nilikuwa sijui tabia zake, nilikuwa naambiwa na watu lakini nilikuwa nakataa kutokana na ndo hivyo tu, nilikuwa nishapendana. Basi akananing'ang'aniza kufanya naye mapenzi kilazima. Mimi nikamwambia watoe nje utafanya na mimi mapenzi, lakini sio hawapo. Akanakataa, akanifunga kamba huku na huku. Alivyonifunga kamba huku na huku, akananiingia kwa nguvu. Alivyokuwa ananiingia kinguvu, akatoka akaingia mwingine. Sasa mimi nikanambia kwani leo ndo mmeamua mnifanyie hivi? Sasa mimi nikanapiga kelele. Nilipokuwa napiga kelele akaongeza sauti ya redio, yule mwingine akawa ananipiga tu, anaendelea kunipiga. Alivyokuwa ananipiga yule mwingine, wote wakamaliza, yule mwingine akachukua kisu akanichana chini hivi. Wakanifungia ndani kwao siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo akanitoa. Ndo juzi hapa akanitoa. Ndo nikarudi nyumbani kwa mamangu mkubwa.
Anasema alipofika kwa mama yake mkubwa akamkuta mama mkubwa hayupo. Hivyo hivyo akiwa ana majeraha yake. Ukumbuke hapo ameshakaa siku mbili. Mwenyewe anasema ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo alikaa Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndo akamfungua. Wakamtoa mle ndani yani. Akaenda kwa mama mkubwa.
Kape kwa mama mkubwa, mkubwa alikuwa hayupo, alienda msibani. Nikawa ndani peke yangu tu naugulia maumivu peke yangu peke yangu. Sasa nikazidiwa, siku mama mkubwa ndo alikuwa karudi. Nikamhadisia, mama mkubwa akanikanda kanda maji, akaniambia subiri tutafute hela tutakupeleka hospitali, utakuwa umeumia labda. Tukakaa na yeye yule mvulana akachukua simu yangu, kwa hiyo mawasiliano nika sina. Ndo mpaka jana ndo nikazidiwa, ndo nikaja hapa kwa baba, ndo hivyo.
Kwa hiyo ulivyokuwa umeondoka mama alikuwa anajua umeenda wapi?
Mama alikuwa hajui nimeenda wapi, ndo akawa ananitafuta. Mamangu ndo akawa ananitafuta.
Kwa hiyo huyo kijana yupo, unapajua anapokaa
Napajua
na anaweza akawepo sasa hivi.
kwepo yupo.
Ulimwambia baba sasa, kama ulimwambia baba kama mtu fulani ndio amenifanyia hivyo,
Niliwatajia majirani wachache wachache wanamjua,
wanajua alichokufanyia?
wanajua.
Kuona sasa hivi unajisikiaje, yani hali yako jinsi unavyojisikia?
Bado naumwa maumivu, naumwa maumivu makali, nasikia damu zinatoka kwa wingi, naumia.
Na umeenda hospitali tangu ufanyie tukio?
Bado sijaenda hospitali.
Kwa nini?
Wazazi waliniambia subiria tutafute hela, kwa sababu kitu cha ghafla, subiri tuongee na ndugu zetu tuchangishane tukupeleke hospitali. Ndo leo baba alikuwa ameenda kwa baba mkubwa kutafuta hela, ndo sijajua bado mpaka saa hizi bado hajakaa vizuri.
Nikamuuliza kitu kingine, hata polisi ulijaribu kwenda, labda umefika kwa mama mkubwa ukasema ngoja niende ni polisi kushtaki hili jambo.
Alienda kwa sababu ya nilipokaa ndo hapa hapa, tembea siwezi, ndo hivi hivi nilivyolala, ndo hivi hivi.
Hata hiyo jana ulipotoka kwa mama mkubwa huku walikuletaje, walikuwa wamekubeba au?
Majirani walinibeba, walikuwa wamenisaidia, wamenibeba mpaka hapa kwa mama.
Kwanza baba, pole kwa tatizo hili.
Asante, nashukuru.
Kwanza taarifa hizi rasmi umezipata lini?
Taarifa hizi mimi nimezipata jana rasmi, tena usiku, kwamba kuna tatizo kama hili, mwanao hali yake ni mbaya na anamwagika damu. Sasa sijajua ni kipi kilichomsibu, sijapata ufumbuzi hata dakika 10 bado naona analetwa, nikajua basi kama kafa, lakini kumbe amezidiwa, ameletwa mzoga mzoga. Ni mwanangu, nikampokea, nikamweka, nikamuuliza mke wangu, je, swala hili tunalifanya vipi? Kwa sababu ni ghafla, kipi kimemsibu? Mimi mara nyingi tatizo la huyu huwa namuuliza mama, lipi limemsibu? Ananiambia hata mimi mwenyewe nashangaa, kwa sababu wote tunatoka asubuhi tunarudi usiku. Ni nini? Hebu muulize, maanake mimi siwezi kumuuliza kiuhalisia tu. Nikamuuliza, akaja akaniambia kwamba tatizo hili na hili na hili ndio limenikuta hivi. Kwa kweli nilikuwa sina akili hata moja, kutokana na uhalisia wa hali kabisa, ni kumpeleka hospitali. Lakini sasa ule uhalisia imekuwa ni vigumu.
Nikatoka asubuhi kabisa nataka niongoze polisi, lakini nakuja kushangaa mimi niko mjini. Nitafute chochote nije nimnusuru huyu. Nimepita, nimepata hata theluthi ya ile nilichokipata. Nimerudi ndo kama saizi. Suluhu ya huyu kwa mimi kipekee yangu kama mzazi, je, nampelekaje? Hapa ni kumbeba kama mfu yani. Kwa hiyo nilienda nikaangalia bajaji, naona sitofanikiwa. Tunarudi hapa, Mungu bariki, tunakuteni watu kama nyinyi. Mpaka sasa hivi sijajua ni vipi.
Takriban siku mbili. Mlifanya jitihada zozote za kumtafuta mtoto wenu?
Jitihada za kumtafuta zilikuwepo, kwa sababu mimi nikirudi swali kubwa kumuuliza mama yake, hawa vipi? Kila mmoja yani ananambia huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kubwa anambia yuko kwa mamake mkubwa. Mamake mkubwa kakaangu mimi ndio ana eneo. Sasa hapa sisi kidogo tuko finyu na lika la huyu hatuwezi kukaa naye sehemu moja. Blaza kanambia huyu yuko mwenzie lika kama huyu, yani mtoto wa blaza. Kwa hiyo watakaa pamoja. Kwa hiyo huyu yuko huku, lakini kwenye kulala yuko pale kwa mamake mkubwa.
Mkajua yuko kwa mama yake mkubwa.
Kwa mamake mkubwa. Sasa kumbe kuna kubwa zaidi ya hilo lililotokea. Sababu kweli mimi mwenyewe naumia, lakini mpaka mwisho, lakini sina ule uwezo wa vile. Hali yangu kidogo sio kama vile nilivyokuwepo mwanzo. Kwa hiyo kama ninapanda mlima na hili limenikuta, nafikiria mara mbili. Kwanza ni mwanangu, roho inauma mpaka inapitiliza. Pili, nimekabwa kitanzi, naepuka vipi hapa? Kwa hiyo nafikiria, unaweza kusema tembea barabarani, kumbe unaongea mwenyewe. Naonaga watu, lakini linaweza likakutokea kwa mtu yoyote. Ndio kama hili, sina jinsi, lakini napenda nifanye hivyo ilivyokuwepo. Cha kwanza ni kukimbia hospitali, nini polisi, nimjue aliyofanya hicho, halafu nipate matibabu.
Hilo ndo kubwa.
Lakini akili yangu yote imeama, naanzia wapi? Kila kitu ni pesa. Nikapita kwa jamaa, narudi ndio kama hivi.
Umeona eh? Lakini jaribu kuzungumza na mama mzazi, kiukweli alishindwa.
Basi hata mimi naenda kama ndio hivyo, hata serikali hata rais atusaidie jinsi wenyewe, kwa sababu mwanangu anajisikia vibaya, mimi mwenyewe hela sina. Hebu nyamaza basi.
Mama mzazi alishindwa. Pembeni kama ulikuwa unamsikia kidogo, mama mkubwa ndo alikuwa anazungumza. Lakini kutokana na mazingira kiukweli, yani uhalisia ndo huo kama anavyosema baba, hakuwa hata na shilingi ya kuweza kumpeleka binti yake hospitali. Japo alikuwa ameletewa pale nyumbani, kwa hiyo alikuwa tu amekaa anamwangalia yule mtoto anaumwa, anaugulia maumivu pale. Kwa hiyo kukawa hakuna cha zaidi ya kumchukua kumpeleka polisi kwanza, tupite polisi tuweze kupata PF3, halafu tuweze kumkimbiza hospitali. Kwa hiyo ikabidi zoezi liwe hilo sasa la kumchukua, na kama nilivyokuambia alikuwa hawezi kukaa wala kusimama wala kutembea. Kwa hiyo ikabidi wapatikane vijana ambao wakaja pale, tukawaomba wakamsaidia, wakambeba kuweza kumpeleka kwenye gari na kumkimbiza polisi na hatimaye hospitali.
Sikia nikwambie.
Wanaume ndio wamsaidie kumbeba.
Oh, shika huko. Shika huko.
Nendeni sasa na mshikeni.
Shika huko. Mkono huo.
Mwambie Asha.
Jikaze.
Nendeni nakuja kuwasaidia.
Tozi. Tozi. Tozi mchukue hiyo.
Mnasemaje?
Jikaze, naomba jikaze. Tunakusikiza yeye dada huko.
Tuna si ha? Taratibu jamani.
Safari ya kuelekea Mwananyamala hospitali.
Kwanza polisi walivyomuona tu kutokana na hali yake wakasema basi haraka sana mkimbizeni hospitali.
Hospitali.
Kwa hiyo tukaanza hospitali ya karibia na pale, wakasema huyu Mwananyamala. Kwa hivi tunavyozungumza binti yuko Mwananyamala hospitali, amelazwa tangu Alhamis na amefanyiwa operation. Yes. Amefanyiwa operation kutokana na mazingira jinsi alivyokuwa hali yake. Ila anaendelea vizuri. Isipokuwa tu kama walivyosikia wazazi.
hali zao, hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Sisi tuliofika pale wa kwanza ndo tulijitahidi kufanya chochote ili kuweza kupokelewa hospitali na matibabu ya awali yale na nini na nini. Mambo ndo kama hivyo yameenda, anapata matibabu. Ajambo sasa hivi anaweza kukaa na anasimama na anatembea, amefanyia operation kwa sababu kiukweli ulikuwa hata ukiangalia yani huwezi kujua unaangalia kitu gani.
Wamemfanyia operation.
Jinsi mazingira ambavyo walikuwa wamemjeruhi kile kisu walivyomuingiza ndani.
Kwa walimbaka walivyomaliza ndio kisu.
Wakamuingiza kisu. Ehe. Sasa nina namba ya simu ya baba jamani. Yoyote ambaye ameguswa na jambo hili, mama hana simu.
Sawa.
Na kuna namba ya baba pa baba mzazi wa huyu binti.
Okay.
Yoyote ambaye atakuwa ameguswa anataka kusaidia chochote kwa ajili ya matibabu, kwa sababu bado hajatoka mgonjwa hospitali na bado matibabu ni makubwa, dawa ni nyingi, gharama ni kubwa kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatuma chochote kile kupitia namba ya 0675 57 59 17. Narudia tena hii namba ni ya baba 0675 57 59 17. Chochote ambacho utakuwa umejaliwa. Najua sisi wa Tanzania
Huwa tunasaidiana katika matukio kama hayo.
huwa tunasaidiana. Yes.
Lakini bado tuendelee kusisitiza kama kawaida yetu tunapotoa namba tupunguze simu za pole.
Za kupole, msimpigie baba kumsumbua kumpa pole.
Ehe, halo, da pole sana nimesikitika. Basi na kutumia chochote. Yaani tupunguze hizo issue.
Wewe tuma tu sadaka yako
Kwa yote ambaye anahitaji kumsaidia.
Tena nadhani kuna eneo moja ambalo nalo pia ni muhimu sana, msaada wa kisheria. Najua ukitoa hiyo namba kuna wenzetu wengine ambao wanaweza kutoa msaada kidogo wa kisheria kuweza ku
Wa kisheria. Binti atakapokuwa amepona, maana yeye ndo ana maelezo. Unajua polisi hata yani walisema mpelekeni kwanza jinsi walivyokuwa wamemuona. Kwa hiyo na jina litakuja Michael Semazua, jina la baba Michael Semazua ndio jina ambalo litajitokeza ukituma chochote kwenye simu ya baba ili iweze kumsaidia jamani huyu binti.
Da. Sawa. Tunaomba Watanzania tumsupport, na kawaida yetu inakuwa hivyo. Ikishatokea hivyo basi tunaweza kumsupport. Ndio kama hivyo, tupunguze kupiga simu na kutoa pole, tuweze kutoa tulicho nacho kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika kukamilisha matibabu kwa kila ambaye ameguswa.
Matibabu
Rudia namba kwa mara ya mwisho.
0675 57 59 17. Jina litakuja Michael Semzaba, jina la Semazua. Semazua ndio jina la baba litakalokuja.
Jina la baba.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya hekaheka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.